Mwa mambo ambayo tumeyaona, kwanza uchaguzi huu wa serikali za mitaa kwa makusudi haujapata maandalizi ya kutosha yanayostahiki kuandaliwa, pamoja kuwa tumekuwa na muda mrefu na kilio chetu cha kuwa na tume huru ya uchaguzi ambayo inaweza kusimamia uchaguzi tangu huwa serikali za mitaa mpaka ule uchaguzi mkuu kupigwa danadana na kuchengwa na serikali ya awamu ya tano, kwa sababu hii ndio roho pekee ambayo wanayoitegemea ili kuweze kuendelea kubakia madarakani. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano imeshindwa kujiandaa vizuri kusimamia uchaguzi huu katika misingi ya haki, uadilifu, uhuru na uwazi. Kumekuwa na ubabaishaji mkubwa unaoendelea katika zoezi hili la uchukuaji wa fomu, lakini tangu kipindi kile cha uandikishaji. Fomu kuisha katika vituo mbalimbali. Wagombea wanakwenda katika ofisi kuchukua fomu, wanaambiwa fomu zimekwisha, au wanaambiwa katoeni photocopy, kwamba mgombea akienda kuchukua fomu ni haki yake kupata fomu kupitia serikali, anaambiwa fomu imeisha, chukua hii hapa, nenda katoe photocopy, alafu uje utuletee hapa nakala yetu, nakala zako uende ukajaze mwenyewe. Mathalani katika jimbo la Busanda katika kata ya Katoro, kuna kijiji kiko kilomita 20 kutoka pale Katoro na fomu zinatolewa Katoro peke yake. Kwa hiyo mgombea atoke pale alipokuwa huko kijijini aje Katoro mjini kilomita 20 akatoe photocopy alafu arudi kwenye kijiji chake kuzirejesha katika serikali ya mtaa. Lakini kuna swala la ofisi kufungwa. Yaani wagombea wanakwenda katika uchaguzi katika ofisi kwa ajili ya kuchukua fomu, wanafika pale wanakuta ofisi za serikali zimefungwa, zimetiwa makufuri, hakuna huduma zinazotolewa katika maeneo hayo. Na hayo yameripotiwa na wenzetu, na hata leo asubuhi katika jimbo la Liwale, yani kuna taarifa hizo tunapewa. Na Liwale ndio kumekuwa na tatizo kubwa zaidi, tutakuja kulizieleza hapa jinsi hali ilivyo. Ofisi zimetiwa makufuri, hakuna watendaji wanaotoa fomu za uchaguzi kugombea nafasi katika vijiji, vitongoji na mitaa. Lakini lingine, wasimamizi kutokuwa na uelewa au na majibu sahihi pale ambapo wagombea wetu wanakwenda katika ofisi kuweza kuhitaji kupata fomu. Msimamizi anaweza kukwambia kwamba fomu mwisho wa kuchukua ni tarehe 29, ni siku moja tu. Kwa hiyo siku zilizofuata hakuna fomu ambazo zinazopaswa kutolewa. Kwa hiyo unakuta paka tunaminyana, tunasukumana, wewe hujapata tamko la waraka wa nani wa waziri kuhusu kuongeza kuchukuliwa kwa fomu. Sasa sijapata, inabidi mwanze kukimbizana kuchukua photocopy zipigwe, zitume kwenye mawilaya, kwenye majimbo, apelekewe ndio fomu wakati mwingine zitoke. Lakini kukosekana kwa mihuri, muhuri ni jambo la msingi na la lazima, na sio kama vile ambavyo waziri anachukulia kwamba ni jambo jepesi tu kwamba inahitajika siku ya mwisho. Hapana, mimi ninapokuja katika ofisi yako kuchukua fomu, unapaswa unipe fomu nakala tatu ya kugombea na nakala tatu ya tamko la maadili, kiapo kile tatu. Moja nitakapozirejesha, moja inakuwa ya kwangu yule ambaye mgombea, moja inabandikwa na moja inakuwa kwenye faili la ofisi. Na katika mchakato huo wa kubadilishana nyaraka, lazima ofisi ya msimamizi igonge muhuri katika barua zetu sisi za kutambulisha au kwenye dispatch ya kumtambulisha huyo mgombea na au katika ile form. Sasa uchaguzi ambao unaandaliwa katika muda wote huu, lakini unakuta kwamba jimbo zima au sehemu zilizokuwa nyingi mihuri haipo katika ofisi za wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo hili haliwezi kuwa ni jambo dogo kama vile ambavyo waziri anataka kulidogesha. Hizi ni hujuma ambazo zinafanywa dhidi ya wapinzani. Na hupati tangu tumeanza mpaka leo hakuna sehemu yoyote ndani ya Tanzania ambapo CCM wamelalamika kuchezewa rafu. Hakuna. Hakuna nchi nzima. Kama ipo, nikimaliza kusema mniambie wapi wamelalamika kwamba wao wanachezewa rafu.
Jambo lingine ambalo linaloendelea ni vitisho na kutekwa. Wenzetu wamezungumza Vwawa kule Songwe na maeneo mengine, kuna watu wanakuja wanatekwa wagombea na wasimamizi wao kupelekwa katika vituo vya polisi. Sisi ACT tumepata taarifa kutoka Monduli kwa mgombea wetu Allen Lowassa katika kata ya Garash, kijiji cha Garash. Amekwenda kugombea pale, kujaza kuchukua fomu, akakamatwa na watu wana CCM, akapigwa, akateswa na akatelekezwa polini, na amekwenda polisi kuripoti, na bado jeshi la polisi halijachukua hatua kwa hawa ambao wanaovunja amani na wanaofanya vitendo vya kihalifu. Lakini masharti yasiyokuwepo, yani msimamizi wa uchaguzi anamwambia mgombea wetu wa kijiji kwamba nenda kalete barua ya utambulisho kutoka kwa katibu wako wa mkoa. Sasa kijiji ambacho kiko kilomita zaidi ya 80 kutoka labda eneo la makao makuu ya mkoa kama Morogoro pale mjini ndio mkoa, alafu kijiji kiko Ifakara au mtu yuko Kisaki Matombo, unawezaje kumwambia aende akafate barua ya utambulisho wakati utaratibu wa uchaguzi huu ni kwa mujibu wa kanuni ni kwamba utambulisho wa mgombea unapaswa kufanywa na mamlaka ya chini ya chama cha siasa ambayo kwa upande wa ACT Wazalendo ni tawi. Sasa hili nalo ni tatizo ambalo limejitokeza na hatudhani kwamba haya yamejitokeza kwa bahati mbaya, bali yamejitokeza purposely kwa ajili ya kuhujumu zoezi hili la uchaguzi. Lakini kitu kingine ni kwamba kuna swala la kugushiwa mihuri. Hilo limetokea maeneo mbalimbali, tumesikia hii kwamba kuna wagombea wa CCM wanatengeneza muhuri wa ACT Wazalendo, wanakwenda wanasema fomu zenu zishachukuliwa. Tunauliza na nani kachukua fomu na katambulishwa na nani? Wasimamizi hawana majibu, wanabakia kuweka msimamo ambao usiokuwa na lazima. Leo asubuhi mwenyekiti wetu wa kamati ya uchaguzi taifa ndugu Joram Bashange amekwenda kutatua tatizo hili kata ya Manzese hapo Midizini, mtaa wa Midizini, kwamba kuna mtu jana amechukua fomu ya kugombea kupitia ACT Wazalendo, mtu ambaye hatambuliki na wala katika chama. Kwa hiyo ikabidi washughulikie hilo, walisimamie, na ndio wakaweza kutoa fomu kwa mgombea wetu sahihi. Sasa hiyo ni kwa Dar es Salaam hapa, lakini sikwambii katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Jambo lingine ni swala la mpaka sasa tunaona kwamba Waziri Suleiman Jafo hajachukua hatua thabiti ya kudhibiti hujuma na nia ovu au njama ovu zinazofanywa na watendaji wake, wasimamizi wa uchaguzi ambao wako katika ofisi yake. Kwa sababu natoa mfano, kuna tofauti baina ya dosari, mapungufu na hujuma na njama. Dosari imetokea Ruangwa, siku ya kwanza mihuri haipo. Tunaongea na viongozi wetu wanasema hakuna muhuri katika ofisi zote. Jioni wanasema mihuri imekuja, imeletwa. Hii unaona kabisa kwamba labda kulikuwa na logistics problem ya usafiri, jambo limekuwa soft. Hii ni dosari. Lakini ofisi imefungwa, watendaji hawapo, jimbo zima la Liwale kata 20, CCM wote wamepata fomu, na tena inasema wamepata tarehe 28 nje ya ratiba, na wengine wana CCM mpaka leo wanatembezewa fomu majumbani kwa sababu ofisi zimefungwa kama hivi tulivyoeleza. Lakini vyama vyote vya upinzani ikiwemo ACT ambayo ndio ina nguvu kubwa katika jimbo la Liwale hawana fomu. Baada ya mabimiano makubwa jana, kata 2 3 ndio naambiwa fomu zimetolewa. Kata 17 hakuna fomu za wagombea. Sasa Waziri Jafo katika mazingira kama haya ambayo katibu mkuu wetu amemwandikia barua, amewasiliana naye kwa simu, amempa tatizo hilo, anashindwa nini kumwajibisha msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Liwale? Anataka watu wapigane, watu wauane, alafu ndio tume iundwe ya kwenda kuchunguza kwamba tatizo liko wapi. Sasa imetokea mauaji hapa Kinondoni katika mambo kama haya ya mwanafunzi Akwilina.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.